Yes, bana, uhali gani mdau wa soka? Karibu sana. Hii ni Swahili Sports na kuletea taarifa zote za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kutembelea chaneli yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24. Ebana, sakata la usajili kwenye vikosi mbalimbali kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara bado linaendelea, huku wananchi Yanga wakisema ya kwamba hakika usajili wanaokwenda kufanya sasa hivi ni usajili mkubwa ambao kila mmoja utakwenda kumshangaza kwa kile ambacho watakwenda kukifanya wananchi Yanga. Kulikuwa kuna tetesi nyingi sana kuhusiana na mchezaji Cesar Lobi Manzoki kuweza kujiunga na Yanga, lakini pia mchezaji kama Byaruhanga Bobosi alikuwa anahusishwa vile vile kuweza kujiunga na wananchi Yanga, lakini Yanga wameweza kusema ya kwamba wachezaji hao wote hawapo kwenye mipango yao, na hivyo basi mchezaji pekee ambaye wanamwangalia hivi sasa ni yule mchezaji kutokea nchini Afrika ya Kusini ambao wengi walikuwa hawamtarajii kama mchezaji huyo atakwenda kusajiliwa na wananchi Yanga. Ebana, Yanga wameamua kutoa siri na kusema ya kwamba kuna mchezaji ambaye anakwenda kusajiliwa kutokea nchini Afrika ya Kusini, ambaye mchezaji huyo atakuwa ni mbadala wa mchezaji Lazarus Kambole ambaye ameonekana kutopewa nafasi kwenye kikosi cha wananchi Yanga. Kambole ni moja ya wachezaji ambao walisajiliwa msimu uliopita, lakini hivi sasa kuna mchezaji kutokea nchini Afrika ya Kusini kutokea kwenye kikosi cha Orlando Pirates. Hapa tunamzungumzia mchezaji Jean Claude Makusu ambaye anajiunga na wananchi Yanga kwenye dirisha dogo la usajili. Hakika Yanga wamedhamiria kufanya mambo mazito kwelikweli kwenye usajili raundi hii, na wanasema ya kwamba lengo kubwa ni kuhakikisha wanabeba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, bila kusahau ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika endapo wataendelea kufanya vizuri. Huo ndo usajili wa wananchi Yanga hii siku ya leo, na wanasema ya kwamba mchezaji huyo atawasili muda sio mrefu kuweza kujiunga na wachezaji wengine mazoezini. Ya bana, nini maoni yako kutokana na usajili wa wananchi Yanga? Basi utacha komenti yako hapo, lakini kama bado hujasubscribe hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako ili usipitwe na taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kila siku. Asante sana.